Watu wa mamlaka ya viwanja vya ndege, mamlaka ya hali ya hewa, mamlaka ya anga, nadhani na watu wa ATC na wizara wameshakaa, wamefanya majukumu yao, wametekeleza wajibu wao vizuri sana, na wapongeza sana. Lakini zaidi ya hayo, Wizara ya Ujenzi imeona ije leo kufanya ukaguzi wa mwisho, lakini wakaomba tufanye kikao na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ili tujiridhishe. Na leo tumekwenda pale airport, wenyewe mmeona kwa kweli uwanja wetu uko tayari kwa ndege kuanza kutua. Watu wa TCAA wameniambia kesho watakuwa wamemaliza utaratibu wao. Watu wa kiwanja cha watu wa Wizara ya Ujenzi TANROADS wanaambia tarehe 31 watakuwa wamemaliza jukumu lao. Watu wa mamlaka ya viwanja vya ndege wao kama wamiliki watakabidhiwa kiwanja hiki tarehe 31 kwa maana ya Wizara ya Uchukuzi, na nadhani Wizara ya Uchukuzi wako tayari. Lakini pia nimeona watu wa ATC wamekuja, kwa nadhani na wao wako tayari. Kwa kwanza mimi nichukue nafasi hii kabisa kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wa Iringa, tumshukuru sana Rais Samia. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana kwenye mkoa wetu wa Iringa. Mnaweza mkaona kiwanja kile kimejengwa kwa viwango kubwa kabisa vya kimataifa. Kimejengwa kiwanja kizuri kwa gharama za karibia bilioni 68 zimetumika kujenga kiwanja kile cha mkoani kwetu Iringa. Kwa hiyo sisi wana Iringa tunamshukuru sana Rais kwa kuamua kuwekeza kwenye usafiri wa anga. Pamoja na barabara zinazoendelea kujengwa nchini na kwenye mkoa wetu wa Iringa, tunaendelea kujenga reli nchini, lakini bado ameendelea kuwekeza kwenye usafiri wa anga, kwa maana kuhakikisha kila mkoa ndege zinakwenda, na huu ndio usasa. Dunia ya leo, ukishasema ukishajenga barabara useme mengine naacha. Dunia ya leo unajenga barabara, unajenga usafiri wa anga, unajenga reli, usafiri wa maji. Hii ndiyo inafanya the ecosystem ya transportation ifanikiwe kwenye nchi yoyote. Kwa mimi niipongeze sana serikali kwa kazi kubwa wanaoendelea kufanya, na sisi kazi yetu ni kuendelea kutekeleza wajibu wetu. Kwa leo tumekutana hapa just kujua tumefikia wapi, lakini kwa kweli wala kikao chetu hakitakuwa kirefu sana, kwa sababu ya msingi yote yameshafanyika na mtawasikia wenyewe na kazi kubwa zimeshamalizika. Kwa kweli kilichobakia kuona tu tunaipokea ndege ya kwanza hasa ya ATCL. Itakuwa ni jambo kubwa kwetu kwa wananchi. Najua kuna mtu wa ATCL hapa atatuambia anadhani waziri mkuu alisema angalau tarehe 1, lakini wao wajiona wamejipanga. Mambo haya lazima mjipange, tuone wao wamejipangaje. Pia sio kujipanga tu, lazima watangaze hiyo ndege yao, watu waweze kuanza kukata fanya booking. Huwezi kuleta ndege tu kesho tarehe 1 unaleta ndege haina abiria, itakuwa haina maana sana. Pia tungetaka tuwe na muda tuitangaze, watu wetu wafanye booking, waweze kuja na ndege hiyo na wengine kuondoka na ndege hiyo. Na kwa kweli tunawapongeza watu wa Uricare, wameanza kuja, lakini kuja kwa ATC itatusaidia sana watu wa Iringa, wafanyabiashara wa Iringa, lakini pia kutaendeleza ndoto yetu ya kukuza utalii wa kusini. Kwa sisi tunasubiri kwa hamu sana hiyo wa shirika letu la ndege la Air Tanzania. Baada ya kusema hayo, sasa nadhani tupate nafasi tuwasikilize hasa watu. Kwa kweli mimi zaidi hapa hata kuwasikiliza ni watu wa ATCL, ili watupe neno zuri, tuanze kufanya booking, lakini pia tupange mpango ambao angalau siku mnakuja mara ya kwanza na sisi Wanairinga tuweze kuwapokea kwa shamra shamra. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kuja. Nadhani wenyewe mmeona kiwanja kizuri cha kimataifa kimejengwa katika mkoa wetu. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, niko tayari kuwasikiliza watendaji watuambie sasa tunaendaje. Karibuni.
Kwa upande wetu tulikuwa tunasubiria tu vibali vikamilike kutoka TCAA, pamoja na watu wa TAA, lakini kwa jinsi walivyotuambia na tulivyoona sisi wenyewe pale, tumeona kila kitu kimekamilika, na nimejaribu kuongea na mtu wa commercial director, director of commercial, sorry, commercial director, mkurugenzi wa masoko na mauzo, akaniambia kwamba kwa sasa tunajaribu, tulikuwa tuna uhaba wa ndege, lakini kuna ndege ambayo tulikuwa tunategemea ije iweze ku accommodate upande wa Iringa, lakini kaniambia kwa vile tayari uwanja umeshaambiwa kwamba umekamilika, na sisi baada ya muda tu mfupi tutatoa tangazo kwamba ni lini tutaanza kuja Iringa. Lakini kwa kauli ya mkurugenzi wa mauzo na masoko ameniambia kwamba hili watu wa Iringa wasiwe na mashaka kabisa, usafiri wa Air Tanzania utakuja kuwahudumia, lakini tutawapa muda ni siku gani, lakini naamini kwamba itakuwa ni muda mfupi tu mkuu wa mkoa.
Hakuna kitu ambacho kitakwamisha operation ifikapo tarehe 1 mwezi wa 9.
Watu wa TCAA,
Nilivyo kueleza awali pale wakati wa ukaguzi, kuna sehemu mbili sisi TCAA, kuna sisi ambao tunatoa leseni ya kiwanja ambayo kwa sababu ya taratibu ambazo zinaendelea zitachukua muda kidogo, lakini kesho tutatoa leseni ya muda itakayowezesha uwanja kuweza kuoperate wakati tunaendelea na taratibu zingine za kutoa leseni ya kudumu. Lakini pia kuna upande wa pili ambapo kuna kitu kinaitwa instrument procedure design, na wenyewe wanapambana ili kuhakikisha angalau ikifika tarehe 1 kuwe na kitu kinachoweza kumsaidia rubani kutua pale. Kwa hiyo kwa jumla niseme kama operation itaanza tarehe 1, tunafanya kila liwezekanalo ili kuweza kuwa accommodate marubani waweze kutua na kuruka salama. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
naelewa kibiashara ya Tanzania wanahitaji muda kujiandaa, kwa maana kutangaza hiyo route waweze kubook, lakini mmemsikia wenyewe mtu wa Air Tanzania ametupa matumaini kwamba kwa muda mfupi ujao watakuwa wameanza safari za kuja Iringa. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Air Tanzania, katika ruti ambayo itakuja kuwa ya maana sana ni ruti ya Iringa, kwa sababu Iringa ni uchumi mkubwa. Nadhani mnajua baada ya Dar es Salaam in terms of GDP inayofuata ni Iringa. Kwa kama mkoa wenye GDP kubwa namna hii, uwe na hakika unawapanda ndege, kwa sababu watu wana pesa, watu tuna wafanyabiashara wengi sana na viwanda vingi sana, na ndio maana hata zile ndege ndogo zilikuwa zinakuja huku, pamoja thamani yake kuwa ni kubwa sana, bado watu walikuwa wanafanyaje, wana afford kupanda. Kwa maana yake kuwaletea ndege kubwa nzuri ya Tanzania, unayo hakika utafanya biashara. Mimi niwahakikishie watu wa Tanzania, it's the best destination, it's the best route, mtafanya biashara nzuri sana. Baada ya kusema hayo, mimi jamani niwashukuru sana sana sana, lakini kipekee tumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayofanya ya kuleta maendeleo kwa watu wetu. Kazi inayofanyika maendeleo mkoani kwetu ni kubwa sana, ya kupigiwa mfano, na ni kazi ya kizalendo, a game changer in terms of development. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru ndugu waandishi wa habari. Hii ni habari njema, nendeni mkaipeleke kwa watu kwamba sasa mambo yameiva. Ukitaka kwenda Dar es Salaam sio lazima uende na gari yako, sio lazima upande basi, sio lazima uende na treni, unaweza ukaenda na nini, na ndege kutoka Iringa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.